Naomba neema na baraka zako ziwe juu ya viongozi wetu wa taifa.
Mkutano huu nimeufungua rasmi kuanzia sasa hivi, na Mungu atubariki na Mungu atuongoze. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nirudie tena kuwaeleza wananchi wa Bukombe kuwa yote mnayoyaona yaliyofanyika kwenye wilaya yetu ya Bukombe, mimi mwenyewe naomba nisijipige kifua na kusema nimeyafanya, yametokea kwa sababu ya matashi mema ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli anatupenda sana wana Bukombe. Amesukuma maendeleo kwa kasi kubwa, na kwa kipindi ambacho nimekuwa mbunge nimeona fedha nyingi, na sio tu fedha, yeye mwenyewe amekuwa akipita wakati fulani kwenye wilaya yetu ya Bukombe, na habari anayotuambia ni kwamba Bukombe tulieni, maendeleo yanakuja. Naomba kupitia mkutano huu nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli, kwa mapenzi makubwa kwa Bukombe na kwa maendeleo makubwa tuliyoyapata. Ninyi mtakuwa mashahidi, kazi nitakazozieleza hazitokani na jambo lolote isipokuwa yeye mwenyewe kuweka msukumo mkubwa kwenye kazi hii. Maendeleo mnayoyaona yanaweza kutajwa kila mahali, lakini mimi kama mbunge wa jimbo hili nataka niseme tumependelewa sana, tumeonyeshwa mapenzi makubwa na rais wetu, na kwa kweli hatuna cha kumlipa isipokuwa yeye anatudai. Mheshimiwa Rais mstaafu, nakushukuru sana, umenitendea hisani kubwa mno, sina cha kusema. Nimekushukuru mara nyingi, lakini nimeona mbele ya wazazi wangu hawa nikushukuru rasmi kwamba wema wako, utu wako kwangu binafsi kama mwanao umebaki kuwa muhuri mkubwa usiofutika moyoni mwangu kwa mapenzi, na natamani nipate walau mtu mmoja katika uhai wangu nimtendee walau robo ya wema uliowahi kunitendea.
CCM oye! Biteko!
Tunamhitaji Doto Mashaka Biteko aone kwenye sanduku kula zimejaa kwa kata Runzewe Magharibi.
Waombe wana CCM tumuunge mkono mama yetu Suluhu Hassan kwa uchaguzi unaokuja.
Bugelenga pameendelea.
Ulioyaeleza Mheshimiwa mbunge ni ya kweli. Wananchi wa kata ya Uyovu wanaelewa kazi inaendelea na kazi imefanyika.
Shule ya msingi Doto Biteko umeipelekea mapesa, tunategemea mwezi wa 7 tunaifungua. Mungu akubariki sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Kwa miaka minne tumepokea bilioni 76 na milioni 543 elfu. Ni fedha nyingi katika miradi ya maendeleo. Wananchi mmeona wenyewe, tuna deni kubwa la kumlipa Mheshimiwa Rais.
Ile video inaitwa kwa lugha ya Kiswahili picha jongefu, imeandaliwa kwa kiwango cha juu sana cha ubora. Hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hongereni kamati ya siasa ya wilaya, katibu wa wilaya, kazi yenu nzuri inaonekana. Napenda kutoa nafasi hii kutoa pongezi na shukrani za dhati kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampongeza na kumshukuru kwa uongozi wake mzuri wa nchi yetu na watu wake. Haya mnayoyaona Bukombe yapo Nzega, yapo Igalula, yapo Msoga kwangu mimi, yako Mara, yapo kila mahali. Hadithi ni hiyo hiyo. Naomba kuhakikishia kuwa hamkufanya makosa kumpa kura zenu Dr. Doto Mashaka Biteko. Mwenzetu huyu hajawahi kubadilika kwa tabia na mwenendo wake. Ni mtu wa watu kwa dhati ya maneno hayo.
Katika hotuba yako umetuasa tuwe wamoja, tutafanya hivyo na tuendelee kufanya hivyo. Umetuelekeza tubadilike kwenye shughuli za uchaguzi wa mwaka huu, mipango tunayo na mengine mengi.